Mtazamaji, kwa taarifa ambayo kidogo tunakupa tahadhari kwamba huenda ikawa ina picha za kuogofya, ni kwamba kwa kila anayependa usalama nyumbani kwake huwa uajiri bawabu hawatakuweka mbwa kwenye lango lake.
Lakini kwa jamaa mmoja huko Diani, usalama wake unategemea nyoka aina mbalimbali na mamba katika boma lake.
Kadhalika, walinzi hawa hatari mbali na kutunza boma pia humletea riziki.
Ni mnyama aliye hatari kwa usalama, mnyama asiyekuwa na urafiki na binadamu, mnyama anayeweza kukatisha maisha yako ghafla. Lakini hapa kwa Arafat Manyoka ndio nyumbani kwao, eneo la Mwamanga Magaoni huko Diani, Ukunda, kaunti ya Kwale. Tunakutana na mpenzi wa nyoka. Mapenzi yake na wanyama hawa hatari ni wa kupigiwa mfano. Kutoka kwa wadogo hadi wakubwa, mmoja baada ya mwingine wanaonekana kuvutiwa na mapenzi haya. Lakini unapoingia katika boma lake utakosea ukidhani ni mbuga ya wanyama, kutoka sungura, kuku hadi panya mwituni. Wanapata lishe bora, ila usilolijua hawa wote ni vitoweo.
Nyoka wadogo kwa sababu wanakula kama lizards na frogs, wanakula karibu kila siku ama kila baada ya siku mbili.
Mmoja baada ya mwingine anapata lishe, ila wengine kama chatu leo wameshiba, kwani kulingana na Arafat, chatu huchukua muda wa miezi 3 kula. Hivyo leo sungura huyu ameponea. Wengine pia wakiponea kwa tundu la sindano, kwani baadhi ya nyoka hawa muda wao wa kula umepita, ila kwa wengine maisha yao hapa yakiwa burudani, kutoka kwa nyoka hatari zaidi anayepatikana Kakamega pekee hadi chatu wala watu wote hapa ni nyumbani. Manyoka akiwa na tabasamu pindi tu anapowakaribia chatu hawa aliyowapa jina la Lili na Melita,
Alikuwa amekonda, hii backbone ilikuwa imetoka nje na alikuwa wiki sana, kwa sababu maisha ya msituni ni ngumu. Kaona huyu vile amekonda lazima akuwe na minyoo. Nikamfanyia deworming, na baada ya kumfanyia deworming nikampatia booster vitamin A ili akuwe cool na asikuwe stressed na akuwe anakula. Wakati huo nilikuwa na pythons 9 ambazo nimezicollect kwa community nikishirikiana na Kenya Wildlife Services. So wakati wa kurelease hizo pythons huwa tuna release hapa Shimba Hills National Park ama Tsavo East National Park. So nikawapigia simu tukapanga hiyo mambo ya kurelease, lakini huyu nikasema huyu wacha abaki.
akiwa na ujuzi wa kipekee tangu mwaka wa 2002.
Na nikiangalia nyoka hivi naweza kukwambia ni mume ama ni mke. Kama yuko on heat naweza kukwambia yuko on heat, kama ana mimba naweza kukwambia ana mimba, kama ana minyoo ama anaumwa nakwambia, hata kama ni crazy nakwambia hii nyoka hapana, si nzuri. Kwa hivyo please, kama ni wale volunteers, wale matrainee, wale hawajaiva, nawaambia jaribu kukaa kando, kwa sababu nikiangalia zile macho peke yake najua huyu nyoka hapana, yuko normal.
Ujuzi uliowafanya majirani hapa kuwa na amani, sio kama mwanzoni.
Majirani walikuwa wananiona kama crazy. Wengine walikuwa wanasema yule, naona anataka kukufa. Wengine wakasema hapana, naona something wrong, ame crack.
Na sasa wameonekana kukumbatia kazi hii ya Arafat na kupata mafunzo ya kuishi na wanyama hawa hatari, tukio lililoshtua wageni. Mgeni huyu asiamini anachokiona, taswira ambayo sio geni kwa mkewe Arafat.
Nilihisi kumuogopa na kumfikiria kivingine. Lakini by the time tuliendelea kudate, niliendelea kumuelewa na kumchunguza kulingana na kazi yake.
Na sasa hana chembe-chembe cha uoga, ila kwa Arafat Manyoka usuhuba wake kwa wakati mmoja ulimponza.
Nakumbuka ilikuwa Christmas Day. Wageni nilipata wengi sana. Sasa nikamfanyia show mara ya mwanzo, nikamfanyia show mara ya pili, mara ya tatu nilipotaka kumfanyia show akaniambia hapana. Akanitolea sauti pff. Nikamtoa, nilipotoa akaniambia, nikamfanyisha show kidogo, akaniambia pff, nirudishe ndani. Sikutaka. Akaniuma hapa. Within 15 minutes nilikuwa mlango wa Diani Beach Hospital, but nilikuwa totally paralyzed.
Na kuna wanyama wanaofugwa hapa ambao hawahitaji vitoweo kama vile panya na sungura. Lishe yao inafahamika vyema na watoto mtaani humu, kila mmoja akifanya bidii angalau ashike kitoweo. Na siku inapokuwa nzuri, basi roho yao baridi, kwani wale wanyama kama vinyonga watataradadi siku ya leo, na malisho yao ni ya kipekee.
Na sio vinyonga tu, mapenzi yake kwa mamba hayafichiki, na wengi wanajiuliza mbona afuge wanyama hawa?
Kazi sasa hivi nalipa, niko na deep freezer mbili za nyama.
Huku akifanya kazi kwa karibu na shirika la KWS, Arafat Manyoka na maono ya kupanua mbuga hii yake ndogo kwa kujisajili kama wauzaji wa wanyama hawa hatari kwa mataifa ya kigeni.
Sawa. Ile mikono miwili hivi alafu utani hivi. Hivi aone hivi.